Kwenye ihdi kuna matatizo mengi, sema ihdi ihdi ihdina siratal mustaqim, tuseme hivyo. Hapo ndo amesoma kama Sudaisi asome hivyo. Na si kweli hivyo. Wala asome hivyo Sudaisi. Wala asome hivyo Sudaisi. Kwa hiyo kwenye ihdi watu waseme ihdi, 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 ihdina si, wewe ihdina si, si. Ihdina sira, sira, si, si. Watu wasome hivyo. Ihdina si, si kwa kasra, si. Na swali itolewi katika midomo, sasa ihdina sira, si, la, si, si meno inaonekana. Ihdina siratal nas, tofauti herufi hizo. Na tofauti. Hizo ni herufi mbili tofauti. Huwezi kusoma ihdina sira, la. Wala huwezi kusoma siratal ladhina au ukasoma ihdina siratal mustaqim, la, mus na mus, ihdina si na mustaqim tofauti. Kwa sababu ya sifa inayodhihiri tunajua kwamba hizo makhraji ni moja, lakini utaona swali ulimi unapanda juu kwa sababu ni katika herufi nzito, sio? Swali ni katika herufi nzito. Khussa dhaghtin khil. Kwa hiyo ihdi sio ihdi, ihdina si, ihdina sira, ihdina sirata. Wengine husema ta, wengine husema ta. Ihdina siratal musta ta, kama vile mtu amekula pipi sasa anajiramba anaona utamu ta, sio? Ihdina sirata ta ta, sio ta ta. Ihdina siratal mustaqim ta, la, si hivyo. Ihdina sirata ta ta, sababu ni katika herufi nzito. Ihdina siratal mustaqim, sio mustaqim qi, sio qi qi, ndo kasra. Sira sio sura, watu wanaitia sukuni swali. Siratal ladhina, siratal ladhina an'amta alayhim, sira wanaitia swali sukuni, na ni herufi ya mwanzo. Utatia sukuni vipi herufi ya mwanzo sasa? Itaanza vipi? Herufi ya kwanza ukianza sukuni utaianza vipi? Si siratal ladhina, so siratal sara sara inapata sukuni. Si siratal ladhina an'amta alayhim, so alayhim, alay, ala, tofauti. Siratal ladhina an'amta alayhim, alayhim, sio alayhim, alayhim, msifanye lini, alayhim, alayhim. Watu wanasema ghairil maghdubi alayhim, maghdubi, ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Ndio nikasema na huku nyuma watu wangekuwa wasema amen, maana kama hivi vile alivyosema waladdallin amen, yani ikawa ni draw, sio? Sasa watu wanafanya kama hivyo bwana. Kwa hiyo siratal ladhina an'amta alayhim, gha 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 gha, ghaini sio gha gha gha, inatokea mwanzo tu gha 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 gha, ghairi ghairi magh ghairi, kwa sababu ni herufi zinazotembea kwenye koo. Ghairi maghdu maghdu maghdu, usije ukatolea hapa ukaisoma dha, ukaisoma lamu, lamu ya tafkhim, maghlubi maghlubi, ukaisema lamu ya tafkhim ulimo, hiyo ni lamu. Wala Allah, wala Allah, ukaita ahli wala Allah, hiyo ni lamu, kama vile Allahu wala Allah lina wala dha dha ghairi maghdu maghdu maghdubi wala dha wala dha, so wala Allah, wala usio ukasema dha maghdubi dhu zali wala dhalli shabalisha maana zamani ghairi almaghdubi alayhim wala dha wala Li sio wala dhalin, la haina shadda, wala dhalin. Kwa hiyo makosa ni mengi, lakini hizi kwenye harakati watu namna ya kuzisimamisha na maneno kama mfano kama hayo tuliyotaja, na watu wazingatie wafuatilie, lakini ni nguzo, unaweza ukapoteza maana haya ukatamka nyingine, maana ikaja vingine, swala ikabatilika, sababu ni nguzo umeiharibu. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wakati wa adhan.